Waumini wa Kiislamu ambao wamemaliza mfungo wa mwezi wa Ramadhani na kusherehekea sikukuu ya Eid El Fitri wameonywa kutosherehekea kwa kufanya anasa. Imamu msaidizi wa msikiti wa Masjid Noor mji mdogo wa Mirerani wilayani Simanjiro mkoani Manyara, Mohamed Shauri ameyasema hayo leo Jumatano Aprili 10 wakati akihutubia kwenye sikukuu ya Eid El Fitri.
Siku ya leo ni siku tukufu, siku ya neema, siku ambayo ya kukaribishana, kuonyesha athari iliyopatikana katika maisha ya ndani ya Ramadhani. Inatakikana yaonekane baada ya Ramadhani kwamba ule ukarimu unaendelea, na ndiyo tafsiri sahihi ya kumwona mtu alikuwa anafunga kweli. Ni siku ambayo ya kuwa karibu na mayatima, kuwa karibu na maskini na watu wa rika zote. Ni siku ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya kheri zote. Si siku sahihi kwa ajili ya kufanya maasi, watu kukusanyika kwenye miziki, kunywa mapombe na kufanya mambo maovu. Ni siku ambayo haifai watu kufanya hivyo, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man asa Allaha fi yawm al-Eid kaannama asahu fi yawm al-Eid, yule yeyote mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Eid ni kana kwamba amefanya hivyo siku ya kisimamo cha Kiyama. Kwa hiyo utaona kwamba madhara yake ni makubwa sana. Kwa hiyo ni siku ya kufanya tahlili, kufanya takbir, kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam na kukaa na watu, kuongea na watu mambo mazuri na kulishana, kunyweshana vyakula vya halali na vinywaji vya halali, na amani kwa ujumla ndio inapatikana watu wakipendana kwa namna hiyo. Kwa hiyo ni waase ndugu zangu Waislamu wa Mirerani, wa Manyara, waasa ndugu zangu Waislamu wa hapa Mirerani, lakini ndugu zangu Waislamu wa Simanjiro kwa ujumla na mkoa wa Manyara na nchi nzima na dunia nzima kwa ujumla, tuitumie siku hii kwa ajili ya kuonyesha kweli upendo kutoka moyoni na kwa vitendo, watu wauone. Kwa hiyo tukifanya hivyo ndiyo kudumisha amani katika dunia yetu, na Allah awalipe na atulipe sote kwa ujumla. Eid Mubaraka, taqabbalallahu minna wa minkum.
Nikiripoti kutoka mji mdogo wa Mirerani wilayani Simanjiro mkoani Manyara, mimi ni Joseph Limo, Mwananchi Digital.